Hello guys, hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mlipo. I say Safaricom bana eh. Safaricom wameweza kulilia Starlink. But you see, this is what happens when you fear competition. But when you are given an opportunity to do something, you take advantage of the people you are giving that service to, of your clients. So Safaricom has written a letter to the Communications Authority of Kenya to see how to moderate Starlink from penetrating into the Kenyan market, fearing that they will destroy market rates and possibly might injure Safaricom as a business. But for a very long time, washikaji bwana, tumekuwa tukilia sana hapa hivi eh. Watu wamekuwa wakilia Safaricom bana, wewe mnatuibia. Sometimes credit just disappears. Haya, umenunua data tuseme kama zile za 1 GB sijui 20 bob, zinakuja tu zina disappear. Sometimes unakwenda pale kwa kutuma hela and ile message, unajua kuna ile message ambayo huwa inafaa kuja kukuuliza kama kudhibitisha iwapo yule ama ile jina ambaye inatokea pale ndio mtu wa swambo, unafanyaje, unamtumia hela. Kuna kipindi ambacho ujumbe huu unaweza kukawia, that message takes so long to come, your prompt, unajua ndio uweze kufinya yes ama no. Na unajua pia ukikawia kwa muda fulani inakuwa basi ile pesa ishatumwa kule, unaona. So this time round Safaricom umeweza kuwaiwa kiasi cha kwamba wanaona kwamba kupenya kwa Starlink, can you imagine with the speed ya internet ambapo Starlink inaweza kuingia nayo humu Kenya, na the cost pia it's very cost effective, unajua. So Safaricom kwa muda mrefu they have been acting actually as a monopoly. As much as we know Airtel is there na nini pia ipo mle ndani, it has been mchezo fulani ambao Safaricom wamekuwa wakicheza na serikali kiasi cha kwamba wao wamekuwa ni kama monopoly fulani hivi, wamekuwa wakiendesha biashara kwa muda mrefu. Now come to think of it, Elon Musk ambaye ndio niseme CEO ama ndio mmiliki wa Starlink ameweza kupenyeza sana kwa kasi ya Starlink imeweza kupenyeza sana humu nchini Kenya and kiasi cha kwamba unaambiwa kwamba unaweza ukapata shilingi 1,500 yani kwa mwezi ukalipia bandwidth, wakati huku tunanyanyasika eh? So most of the time tukianza kuongelea masaibu ya Safaricom, sidhani kama tutaweza kumaliza sasa hivi, maanake ni mengi, but the best thing ambacho nifurahisha, tayari washaanza kulia. How can you just start crying like a baby? Safaricom, muda wenyu umeweza kuwadia and nashangazwa kwa sababu sote tunajua vizuri sana Safaricom sio eti 100% kampuni ya Kenya. Kuna kampuni ambayo inaitwa Vodacom. Wajua hiyo Vodacom ndo wamiliki wa Safaricom tunavyojua. So wao kuweza kuhofia kampuni zingine kuweza kuingia nchini Kenya na kuweza kufanya biashara, hapana, hapo tumeweza kukataa kabisa. Mbona washaanza kuogopa na ndio biashara bado nyepesi? Kwani Starlink ina miezi mingapi? Karibu miezi 4 sijui 5 6 tangu ianze kufanikisha humu nchini Kenya. Yeah. So guys, tunaelekea pazuri. Na ndio vile pia service providers kama Kenya Power, natamani siku moja tu, natamani tu siku moja kuwepo na mtu ambaye ama kampuni ambayo itaweza kuja kufanya supply ya stima na pia connectivity. Unaona? Maanake pia hawa Kenya Power, kwa mfano kama sasa hivi nimekaa napiga shughuli zangu mbili tatu hapa hivi kidogo kidogo tu nashangaa tu umeme ushakatika vipi? Sio issue za token bali umeme tu unakatika. Siku moja wewe kama mfanyabiashara unakuja unafungua duka lako ukiexpect kwamba washikaji watakuja kuingia, utapata wateja, alafu ndio siku basi umeme ukipotea unapotea mpaka mida ya saa 2:30 saa 3 za usiku huko hivyo isi. Alafu kama vile sio wao tunaolipa kodi, mmiliki wa jengo hatakuja kukuambia eti Najua umeme uliweza katika kufanya kazi, hapana. Mwisho mwezi anataka kodi yake uweze kumlipa. Haya, bills zingine zile hazitataka kujua iwapo stima iliweza katika ama vipi, inabidi uweze kulipia. So fresh tu, mimi ninavyoona competition inaingia hivi nafurahia sana. Alafu Safaricom wanazidi kulia. Unalia nini? Kipindi ambapo watu wateja wenu washawaeleza jamani, consider us. In fact, Safaricom, you make a lot of money. Sasa juzi nimeweza kuona kwamba wameweza kupunguza zile zinaitwa I try to call. Zile messages za zile nini, ile kupiga reverse call. Reverse call actually zinaitwa reverse call. Ile reverse call wameweza kuzipunguza. Unajua reverse call ungeweza kupiga unlimited, ila kwa sasa reverse call zimeweza kupunguzwa hadi mbili ndizo za bure. Ukienda kwa ya tatu, ya nne, ya tano kuendelea, wanakata vijisenti fulani hapo hivyo. Yaani kupiga reverse call wanakata vijisenti. Na imagine how many people can do reverse call. Labda hana credit, hana salio ya kutosha. He just want to communicate with somebody else. So inabidi kwamba aweze kuwa yani inakuhitajia wewe kuwepo na salio ili kuweze kutuma reverse call. Tukijua vizuri kwamba madhumuni ya reverse call ilikuwa kwa yule ambaye unampigia simu, iwapo ana salio atapokea, na yeye ndio basi itakuwa inafanyaje? Inakata kutoka upande wake. Ona. So tukianzia hapa kwenye data, inafaa mpaka hata Starlink waanze kutengeneza hata SIM card za kwao, wakuje hata na a way of cash transfer. Hiyo kidogo mimi nitahisi kama inanifurahisha. Hiyo itakuwa hapo atakuwa wameweza kabisa, kwa sababu muda mrefu bana washikaji wamekuwa wakitutendea sivyo. Safaricom haijakuwa ikitutendea haki. Kuna sehemu, kuna wakati unakuja kutuma hela nilivyoelezea. Unaona hela haijaenda. Unauliza mpaka pale kwenye statement kabisa, unaona hela haijakatwa. Haya, unatuma tena, ya pili inakata, ya tatu inakubali. Alafu ikikubali ya tatu, wewe umetulia tu vizuri, mshikaji wangu, wewe unajua basi imekata tu labda 100 ambayo nimetuma, lakini hela zangu ninazo. Kifika siku mbili tatu bwana, ile message zile za kwanza ndo sasa zaja kuingia kwa kasi. Unagundua kumbe da uliweza kutuma kumbe sasa shilingi 300 instead of kutuma shilingi 100. Kumbuka uliweza kufanya 3 transactions. Moja nini inakwama, ya pili nini inakwama, ukidhani imekwama kumbe lishaenda mtu wangu. So I say hapo kidogo Starlink sisi tunafurahia kuwepo kwenu. Wacha Safaricom wazidi kulialia. Kwanza mitandao sote tunazidi kuhamia hapo. Ile kasi ambayo ipo kwenye hiyo internet ya Starlink mimi sijaitumia, ila kwa wale ambao wameweza kuitumia wanaisifu sana. Ukiona kitu ambacho kinasifiwa, wanasema sifu ya mvua imemnyea, au sio? Huwezi kupata kwamba watu wanasifia kitu na eti akifanye. I say itakuwa ni ngumu sana. So mimi nimefurahia nyinyi nanyi CAK nyie malalamishi yao ya Safaricom waambie hata nao wananyima Airtel biashara. So ndivyo hivyo tu. Kuna zile sheria za trade na international trade inavyofaa kufanya. Kwani wanataka kusema hizi sheria ziweze kuingia kwenye uendeshaji wa kampuni geni zinapokuja kwenye taifa la Kenya, lakini wakati mnakopa loan, mama serikali inapokopa loan kutoka taifa za nje, basi hizo sheria hazifuatwi. Hapo hapo kidogo Safaricom imeweza kunoa. Malalamishi yenu hayo hayana msingi hata kidogo. So pull up your socks guys. Ni kazi kama kawaida, competition ipo. Ni kijana wa Mashavu Mashavu, I say, kaka Ahmad Khalif, hadithi zangu kizipenda zite eka eka za Khalif. Guys, if you're watching from YouTube, kindly subscribe, press the notification button so anytime that we are live, you'll be the very first person to be notified or anytime that we upload the content of this nature. Washikaji wangu, kama unatizama kutoka pale kwenye Facebook, kamatia follow button I say, uweze kutufuatilia vile vile pale kwenye YouTube, bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele, muda wote tupo live ama tunaweka taarifa zetu na kwa kwanza kuweza kuzipokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.